Kito, kata ya Mwandeti, tarafa ya Muklat, wilayani Arumeru, mkoa wa Arusha. Na zoezi ni la ugawaji maji. Kama mnavyofahamu, katika sadaka maarufu ni kuwapa watu maji, na tutakuwa pamoja hapa katika kuangalia zoezi hili, kama kuhamasisha watu wengine wenye uwezo kuangalia watu walioko kwenye vijiji vya mbali.
Mtu akizidi
Sheikh Abdushakur Omar Mnungane, katibu katika ofisi ya Mufti tawala za mikoa na misikiti, akiendelea na zoezi la kujaza tenki hili katika kijiji hiki, na pembeni ni Al-Akhi Al-Karim Al-Haj Al-Fadhil, si mwingine ni Sheikh Ghulam Hussein, wakiendelea na zoezi hili, na watu katika eneo hili wako tayari kwa ajili ya kupokea maji. Hali ni kama hii, na utajionea hatua kwa hatua mambo yanayofanyika nje, maeneo ya mbali, remote areas. Hii ni katika kuhamasisha watu mbalimbali ambao ni watu wa kheri. Watu hapa wamejaa na maji yanaendelea kugawiwa katika zoezi kama hili. Zoezi hili huwa linafanyika mara kwa mara, na katika ziara yetu ni mambo mengi yanafanyika, ikiwa ni pamoja na hayo.
Funga, funga, funga. Mmeanza kelele. Kelele. Leta punda, leta punda. Magisho, leta punda. Leta punda.
Twende.
Ukichota ondoka. Peleka maji ukichota.
Hamjambo? Mambo? Mnataka nini? Maji. Mtapata. Wote mtapata, sio na wasiwasi eh? Tulieni kwa mpango, wote mtapata maji, sawa?
Toa hiyo mandoo. Toa kabisa, haiko kwenye, toa hizi mandoo, haiko kwenye line. We, nyanyua hizi ndoo. Haiko kwenye line.
Vipi salama lakini?
Salama.
Kwema eh?
Kwema kabisa.
Mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Juzi nilikuwa Bongo.
5 6 0 5 5.
Hizo huko. Mwenyewe anakuja kuiondoa, sawa? Tunaelewana watoto? Wewe unachota ndani, wacha ndani hiyo. Pangeni mstari, taita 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 wote.
Hali ndio hii, uhaba wa maji, lakini sadaka inaendelea na watu wote hawa wanaonekana wana shida ya maji isiyo katika. Hii ni kuwakumbusha wale wote ambao wenye uwezo, mashirika mbalimbali ya ndani na nje, kuangalia namna ya kuwasaidia wakazi wa vijiji kama hivi ambao wanapata tabu katika kutafuta maji. Maji ni uhai, lakini hawa wanayapata kwa tabu.
Isa nani ndumu hizi?
Hiyo ndio picha mnayotaka. Kwa mzuri. Ni majira ya masika, hatujui kiangazi hali inakuwaje katika maeneo kama haya ambapo ni wilayani Arumeru na mambo ndio haya. Ni wakati wa kuzinduka popote pale tulipo. Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma kulla shay'in hai, na hawa inabidi wapate uhai kwa maji ya dharura kutoka Arusha mjini kutokana na vitendo vya watu wema. Tunaendelea kuwakumbusha.
Mtu mmoja tu.
Wachote kwanza, wakishachota waende kule. Shaisha hapo. Tunafanya kama tunavyofanyaga kama ile kule. Sababu ukiacha hivi waende hatua pili kule. Aje serikali tuletee maji bana, tunaumia. Kile wala serikali kile wala yoga ngare. Amu kiata shida ngare. Naleng haikija iteseka naleng. Akati tele adalo. Ore idol ajo aichorra enaare. Kile wala yiok enkare. Serikali kilaumu intae amu miretokitoto yiok. Entamanu enakop.
Tunakwenda vizuri. Na hiyo track itakuwa kali ya mwaka. Unaona?
Ndo balaa. Mimi nakwambia hao jamaa zetu si itakuwaje?
Unaona?
Watashangaa. Wewe ulipataje huu mchongo?
Unaona?
Kuna yule mama nampenda ame nani sana, angalau muoji yule.
Eh? Yupi?
Yule mama yule. Uko wapi?
Yule kama mzuri mzuri. Yule nimejaribu kumcheki lakini napati huyu hapa anafaa kwanza, huyu mzee njoo.
Uzungumze nawe Kimasai unachanganya na Kiswahili. Unasema bwana leteni maji serikali hapa tunataka visima virefu.
Ndio, lakini naona vile watu wanang'ang'ana.
Ngoja, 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 ngoja. Haya, kandamiza wewe zungumza. Utake maji yaje hapa serikali, watu.
Masai na Kiswahili.
Ehe. Unachanganya Kimasai na Ngoja, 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 ngoja.
Aikiyieu enkare pee
3 2 1. Sasa waambie watu serikali ilete maji visima vije. Ngoja, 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 ngoja.
Nye kita
Sema watu, mtu hata unampiga lakini akimbii.
nachangana napewa enkare nela ne nemeyieu.
Ngoja, ngoja.
Nimejaribu sana kupitia watu wa kunywa maji, lakini hao nashindwa sana.
Nianze. Kwa jina langu naitwa Glory John au Mama Lowassa, ni mzaliwa wa Loskito. Hapa kwetu tuna shida ya maji sana, wamama wanateseka kwa maji sana. Pia hatuna visima vya maji, barabara mbovu. Kwa hiyo hata wamama wakiwa wanaumwa mara kwa mara huenda na barabara hatuna. Tunapata shida ya usafiri maji. Tunabeba maji kwa punda, saa ingine tunaenda mpaka Ngaramtoni. Kwa hiyo hapa kijiji chetu cha Loskito, kata ya Mwandeti, tuna shida sana ya maji. Tunaomba msaada kwa mashirika mbalimbali yaliyoko hapa ili yaweze kutusaidia sisi kata ya Mwandeti, kijiji cha Loskito. Mashirika mbalimbali yajitokeze ili kutusaidia hata kwa visima, barabara pia.
Hapa ni kijiji cha Loskito. Na shida tuliyoko naye sana ni ya maji. Tuna mbunge tuliyomchagua.
Ngoja.
Ile shida ambapo ipo kabisa katika ndani ya wananchi ni shida ya maji. Na wakati tumepata ufadhili kwa wale wasaidizi waliotuletea maji kama hii ambayo saa hii inang'ang'aniwa kama hiki,
Mpaka watu wanapigana.
mpaka watu wanapigana, wanamwagiana, hata ndoo anagonga mwingine na ndoo kwa ajili ya shida ya maji. Ikabidi sasa tuchukue sheria kidogo ya kulainisha laini ya hii maji ili wachote polepole tunapoletewa. Tunashukuru wafadhili wanayetufadhili kwa ajili ya hii maji anayeletea wananchi. Kwa kweli Mungu aendelee tu kuwabariki na azidi kuwainua zaidi ili waongoze, aendelee kupanua njia zao. Wanapoenda popote wanapoenda, Mungu aendelee kuwagusa. Kwa sababu hapa kijiji cha Loskito saa hii kile ambaye ilifanya sisi tupate hii maji, kwa kweli kama sio hii fadhila hii, sijajua hata ni kampuni gani. Lakini Mungu tu aendelee kuonekana, kwa sababu tungepata ufadhila serikalini, kampuni za mabinafsi watusaidie kuchimba maji, kisima ya maji hapa kijiji cha Loskito.
Mashirika.
Tutafutiwe maji hapa katika kwenye kijiji cha Loskito. Kwa kweli nafikiri wananchi wa Loskito watashukuru hata rais wetu. Kwa vile hapa kijiji cha Loskito tungepata chanzo cha maji ili kisima tuchimbiwe maji, shida itatuondokea. Na hata rais wetu mpendwa wetu kweli anajaribu sana kwa kazi anayefanya, anafanya kazi nzuri sana kwa kweli, anafanya kazi kubwa sana sababu anakumbuka wananchi wa Tanzania.
Na hata hapa atakumbuka.
Hata hapa Loskito naomba na yeye Mungu akimgusa akumbuke kwa ajili ya shida ya maji. Hapa tuna shida nyingi. Hebu angalia sasa kelele. Uone watu wanapopigana kwa ajili ya maji. Ile shida iliko sasa hapa ni kwa ajili ya maji. Jamani, naomba wafadhili watokee watutengenezee kisima cha maji hapa kijiji cha Loskito. Washirika mbalimbali kama Waarabu, wa dini mbalimbali, Wahindi, kila tribe, wazungu, popote walipo duniani, naomba tukumbuke.
Wahindi, wazungu.
Pale tunapoaga kutoka kwenye kijiji cha Losikito kilichopo kwenye kata ya Mwandeti kwenye tarafa maarufu katika maeneo haya ya Arumeru, tarafa ya Muklati. Wapendwa, ni kwa nia njema kabisa leo hapa tumehudhuria kwenye zoezi adhimu la ugawaji wa maji. Mimi nilifuatana pamoja na Alhaj Ghulam Hussein, lakini katibu katika ofisi ya Mufti tawala za mikoa na misikiti Sheikh Abdul Shakur Ibn Umar Ibn Mnungane. Kwa hisani yako na kwa dhamira njema, hisani mbalimbali, mashirika mbalimbali ya kidini ya wakumbuke watu hawa, na zahma na mapigano kama haya kwa ajili ya maji ni mapigano kwao ya kila siku, na wanaonekana wote wameyazoea. Mwenyezi Mungu mtukufu awakumbushe wote wenye uwezo, ambao dhamira yetu ni kuwakumbusha wale ambao wenye uwezo na ambao hawajui hali kama hii inayowakumba Watanzania, binadamu wenzetu katika maeneo kama haya. Kwa dhamira njema, kwa nia safi kabisa, haya maeneo yanawasubiri wenye fadhila. Kukuaga ni mimi akhuka fillah Harith ibn Uthman ibn Nkussa ibn Sanda ibn Nahato ibn Mriva kutoka Arumeru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.